Mjadala unaendelea Afrika Kusini kuhusu pendekezo la kutaka vikao vya bunge la nchi hiyo kuhamishiwa mjini Pretoria ambako ni makao makuu ya serikali kutoka Cape Town. Baadhi ya wanaunga mkono hoja hiyo wanasema itapunguza gharama za matumizi ya bunge ambazo ni za juu sana mjini Cape Town, anavyoripoti mwandishi wetu wa Afrika Kusini Bryson Bichwa.
Mjadala unaoendelea hapa Afrika Kusini huku ukichochewa na chama cha siasa cha Economic Freedom Fighters ama EFF. Baadhi ya wananchi wanasema ni vyema mihimili mikuu ya nchi ikawa na makao makuu ndani ya mkoa mmoja, japo baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema ni hoja isiyo na msingi wowote.
Back to Pretoria.
Kuhamisha bunge kwenda Pretoria maana yake itafanya kila kitu kiwe katika sehemu moja na kupunguza gharama za serikali, na kutakuwa na pesa zaidi za elimu, afya na mambo mengine tunayohitaji.
Chama cha EFF kinasema kuna gharama kubwa bunge kuendesha mambo yake likiwa Cape Town, kwani wabunge wanatarajiwa kuwa na gharama za nyumba, magari pindi wanapokuwa bungeni. Hoja hii pia inaungwa mkono na wengi hapa Afrika Kusini.
First of all, it's about time that it moves to Pretoria because it does not make financial sense.
Kwanza kabisa ni muda wa kuhamisha bunge kwa sababu haileti maana kipesa wala kisiasa kwamba bunge liko Cape Town tofauti na ofisi zingine za serikali na pia sehemu ambayo ofisi ya rais ipo.
It also does not make any political sense that Parliament should be located in Cape Town, separate from the administrative or the executive branch of the state where the office of the president is located.
Maisha Cape Town ni yako juu sana, na wabunge wengi na maana wanasafiri na vyakula viko juu sana, accommodation iko juu sana. Hivyo basi ina maana wabunge au bunge likihamia Pretoria ambako watendea kazi na wabunge na viongozi wengi wa serikali wako hapa, ingepunguza bajeti na gharama kwa serikali kuwasaidia hawa watu kwa kuminimize cost zao.
Umbali kutoka Pretoria hadi Cape Town ni kilomita 1469 na safari yake huchukua karibu masaa 20 kwa basi, mwendo unaowakatisha tamaa raia wengi kutoka mikoa ya kati. Peter Bigenda ni mchambuzi wa maswala ya siasa na ni mshauri mahususi katika maswala ya mambo ya ndani Afrika Kusini.
Kiuchumi ni kwamba Gauteng ipo katikati na wabunge wote wakija wakikutana katika mkoa wa Gauteng pengine inaweza kuwa na nafuu tukiongelea suala la gharama za kuwatunza na kuwasafirisha wabunge. Lakini mbali na hapo, kwa kweli sidhani kama kuna sababu ya msingi ya kusema kwamba tunataka bunge lihame.
Hata hivyo, wabunge walio wengi kutoka chama tawala ANC wanaonekana kutounga mkono swala hilo, huku wale wa vyama vya upinzani wakitaka ombi la bunge kuhamia makao makuu ya nchi lifanyiwe kazi. Hata hivyo, si ajabu tukiendelea kushuhudia mjadala huo ukiendelea miongoni mwa raia, wanasiasa pamoja na wanaharakati mbalimbali nchini humo. Bryson Bichwa, Sauti ya Amerika, Pretoria.
Asante Bryson Bichwa kwa taarifa hiyo kutoka Pretoria. Kulikuwa na mjadala kama huo Tanzania na hatimaye makao makuu ya serikali yalihamishwa. Tusubiri yatakayojiri kutoka Afrika Kusini, serikali zikihamishwa kutoka mji mwingine kwenda mji mwingine.